Kazi inaendelea kufanyika na fedha zinaendelea kuletwa. Sisi mashahidi kama viongozi wenu, sisi ndio wawakilishi wa wananchi, madiwani wote, waheshimiwa wabunge. Kazi inafanyika kwa nguvu sana. Mgeni rasmi, huu ni ushuhuda tosha kwamba sisi Manyara tunamuunga mkono, tunasema Mheshimiwa Rais asante sana. Majengo ya utawala, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tumeona video ikionyesha halmashauri nyingi, makao makuu ya halmashauri wilaya ya Mbulu, majengo mazuri, halmashauri ya wilaya Babati, Kiteto na kadhalika. Sasa hivi kazi inafanyika halmashauri ya Babati, ndani ya miaka miwili tumeletewa fedha. Leo tuko ndani ya jengo hilo na kazi inafanyika pamoja na halmashauri. Jengo halijakamilika, lakini tumeshahamia na kazi inafanyika, na sisi tunatoa ushuhuda huo kwamba Mheshimiwa Rais ametusaidia vya kutosha. Kazi hii ni ya uhakika, ndani ya miaka miwili ni mfano wa kutosha. Siwezi kuelezea, kama tutaeleza miradi yote hapa tutakesha kwa mkoa wa Manyara, lakini kwa nchi nzima nasema tutachukua wiki nzima kuielezea, lakini yamefanyika. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Yote ambayo yalikuwa yanafanyika kwa kweli, Mama Samia 100% tumempa sisi. Ni heshima kubwa, tunatakiwa tumuunge mkono sisi watu wa mkoa wa Manyara. Tumeelekezwa utaratibu mzima, mgeni rasmi amezisoma hapa, hatuna sababu ya kuzirudia. Lengo kubwa ni kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan ili aendelee na shughuli hizi anazozifanya. Swala kubwa ni kuweka nchi yetu katika amani, maana yote haya yaliyotajwa, bila ya amani hakuna kitakachofanyika. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeweka nchi yetu katika amani, tofauti na nchi nyingine tunazosikia kila siku ni migogoro, hakuna maendeleo, hakuna shughuli zozote zinazofanyika za maendeleo. Lakini sisi tunatembea muda wote, amani imetawala, huduma zinatolewa safi, mashule yamejengwa, dispensary zimejengwa, watu wanahudumiwa kwa utaratibu mzuri. Ofisi zote, mkuu wa mkoa, labda mimi niseme kwa sasa, ukifika watu wanapewa heshima zao, tofauti na hapo nyuma. Hasa sisi wazee, naomba ofisi zituangalie sana. Tunapofika, hebu jaribuni kutuheshimu. Tumeanza siku nyingi na shughuli hizi. Wazee hawa mnaowaona ndio waliofikisha nchi hapa tulipo leo. Amani mnayoona ni kuanzia baba wa taifa kaiweka nchi katika misingi ambaye ndio hii ambaye inaendelezwa na marais wetu hawa wanaendelea kwa sasa. Tunaomba tumuunge mkono Mama Samia kwa juhudi zote anazozifanya. Mashule yamejengwa, kulikuwa na uhaba wa mashule, dispensary, katika vituo vya afya vimejengwa kila kata. Hili jambo ni la kushukuru sana. Wakina mama walikuwa wanatembea muda mrefu, hasa upande wa kujifungua wakina mama. Leo wanakwenda vituo vya afya vimewekwa kila sehemu. Hili ni jambo la kumshukuru, tumshangilie Mama Samia Suluhu Hassan. Mgeni rasmi, mimi nataka nikuthibitishie kwa niaba ya wazee kwamba sisi tunamuunga Mama Samia asilimia zote, na wazee wenzangu wote tumetajwa mkoa wa Manyara, hebu tumuunge Mama Samia Suluhu Hassan.